Kadusko and Jonte. Kadusko and Jonte.
Yes, sir.
I want you to explain to me what is going on. Who is that lady? Huh? Because she came into my office, called me a ghost, and then I brought her to your class. The moment the two of you saw her, you started screaming, calling her a ghost. To my surprise, she disappeared. Kumbe, yule mwenye ananiita ghost, ndio ghost. So I want you to explain to me with the language that I will understand. Who is she?
Teacher, mimi sijui. Personally, I don't know, teacher.
Umjui aje naye anakujua, Kadusko? Eh? Umjui aje naye anakujua? How does she know you? And she even told me that shule zilipofungwa, wewe ulienda mahali anafanya kazi. You went to her workplace and told her that I am the one who is dead. And she even contributed a total sum of 50,000 Kenyan shillings for my burial, Kadusko. For my burial.
Teacher, hapana, teacher, wale kusema ukweli haki. Mimi sijaambia mtu umekufa ndiye atoe pesa zako za mazishi.
Then mbona aseme kitu kama hiyo?
Teacher, that lady is
Eh? Mbona aseme kitu kama hiyo? Where's the reason?
Teacher, that lady is lying at hell. She's lying, mwalimu.
Jonte!
Yes, teacher.
Jonte!
Yes, teacher.
How many times have I called you Jonte? Nimekuita mara ngapi?
Teacher, nimesahau, niite tena.
Can you stop joking with me, you Jonte? Wacha kuleta mzaha hapa, sawa?
Jonte, acha kucheza na mwalimu wewe.
Yes, stop joking.
Stop joking with our teacher.
Jonte.
Yes, teacher.
Huyo msichana ni nani?
Teacher, mimi sijui.
Can you stop lying to me? The two of you. Stop lying to me. You know, I have come to observe that the two of you, and according to my observation, the two of you, you know something. There is something that you know, and you are really hiding. You are really fighting to hide, and time will catch up with you, let me tell you. Because the moment I entered your class with that lady, the other students, they didn't see her. Hawakumuona hata kidogo. In fact, walifikiria nyinyi ni machizi. That you are crazy. And then you saw her, you started shouting, calling her a ghost, and then she disappeared. Nikianza kumtafuta, looking around where she went. Wewe Jonte, wewe Jonte, you called me. Ukaniambia, "Teacher, teacher, huyo si mama, ni msichana na alikufa." Didn't you say that?
Yes.
Si ulisema hivyo?
Yes, teacher.
And then where is the reason? Why are you telling me that you don't know her?
Jonte, kama unamjua si useme.
I want you to start talking. Say something right now. Who is she and what does she want? Before I go extremely mad.
Hey, mwalimu, hapana.
Extremely mad. Huh?
Teacher, usianze vita.
Teacher, Jonte, si useme utagongwa.
Teacher.
Ambia mwalimu huo ni nani, utagongwa. Sema, sema.
Start talking.
Teacher, usianze vita sahi.
Save yourself, Jonte, save yourself.
Teacher, nakwambia kila kitu.
Then start talking And say something that is making sense to me.
Ongea. Jonte, talk, utaumizwa.
Start talking.
Teacher, nasema kila kitu.
Jonte, utaumizwa.
Start talking.
Sema, ongea, ongea, Jonte.
Eh, wacha niongee.
Ongea.
Teacher, huyo msichana alikuwa girlfriend ya Kadusko.
Ex girlfriend, mwalimu.
Yes.
She's my ex. She has already expired. She's my ex girlfriend.
Wait. Girlfriend?
Yes. She was mine, lakini me and her now never.
Yes.
But she told me that she had a husband. Na hata mtoto wake alisomea hii shule 5 years ago. Huh? Kadusko, are you the husband? Wewe ndio baba mtoto?
Ah, teacher, mimi si baba mtoto.
Are you the father of the child?
Teacher, hapana, mimi si baba.
Are you the husband?
Teacher, no, teacher, no.
Don't slap my table.
Sorry, pole, table. I'm sorry, sir. Sorry for slapping you.
And stop joking.
Teacher, kusema ukweli, mimi sina mtoto, mwalimu. Kusema ukweli, mimi nimefika hata menopause. I don't have a baby, mwalimu.
Na uko na meno 32.
Niko na meno 32, mwalimu.
Can you stop joking, the two of you?
But that lady, teacher, tuliachana naye na hata hakuwa na mtoto. We broke up like 2 weeks ago. She does not have kids. She's kidding just.
So you are trying to tell me that a ghost lied to me? Hmm? That is what you are telling me.
Teacher, yes, absolutely.
But kuna kitu sielewi hapa, Kadusko. If the lady, if she really died, why is her spirit appearing to me and I didn't even know her while she was alive? Eh? Why is her spirit appearing to me?
Teacher, ukiona spirit yake inaappear kwako, labda venye alienda mbinguni, Delilah alimtuma akusalimia, labda Delilah anakuanga amekufia, akamtuma salamu.
Kadusko, can you stop joking with me right now? Wacha kuleta mzaha hapa, sawa?
Yes, sir. Yes, sir.
Stop joking.
Jonte, stop joking.
Stop joking, the two of you.
Stop influencing me.
Don't talk while I'm talking. sawa?
Yes, Pole mwalimu.
This is a very serious matter we are talking about. This is a ghost, Jonte. A ghost.
A ghost.
Someone who is dead and is now being seen.
Ololo ya, eh.
Do you know what this can cost us when parents wasikie ati a ghost appeared in our school?
It can cost us much, mwalimu.
Don't you see some seriousness?
There is.
Yes, Ghost, ghost.
there is. Do you see seriousness, Jonte? Then stop joking.
Hey, Jonte and Kadusko.
Yes.
Can you stand up and go back to your class?
Yes, mwalimu.
I will call you later.
Yes, sir.
And we have a proper discussion. Stand up and go back to class.
Yes, mwalimu.
If the woman really died, then why did her spirit appear to me? So it seems Kadusko and Jonte may have done something. And what can it really be? Huh? Hawa wajinga sasa wanaweza kuwa wamefanya nini?
Hii ni ufala walai. Mi Jonte walai, mimi nakwambia bobo na ni bo.
Mbona?
Mbona spirit yake inashinda ikitokelezea na alikufa? Si rest in peace, alale salama. Mbona anatokelezea? Kwa tulimfanya nini?
Ama labda amekuja kufanya revenge. Si unakumbuka before akufe vile tulimfanyia? Unakumbuka vile tulifanya?
Ai, hapana. Ai, hapana Jonte, sidhani kama ndio inaweza kuwa reason.
Na reason ni?
Eh? Juu kama hiyo ndio reason Jonte, angetokelezea si peke yetu, angetokelezea Prince. Prince hakuwa kwa deal yetu.
By the way.
Prince hakuwa kwa deal yetu. Mbona anatokelezea Prince? Prince hakuwa kwa hiyo deal yetu.
Ai, mimi sijui basi.
Eh?
Walai sijui.
Walai Jonte, mimi nakwambia ile story inakuwa complicated. Wewe tufanyaje tuishie kwa class? In case spirit yake itokelezee tena, lazima tumuulize mbona anatokelezea badala alale salama. She should rest in peace.
Mimi siwezi kubali hizo maneno. Mimi nikiona spirit yake hivi, mimi natoka mbio, siwezi kubali kuongea na spirit.
Jonte achanga uoga wewe. Unajua hiyo uoga yako inaletwa na kutooga. Na nini ukwambia uoge usikiangi? Eh? Wachanga uoga.
Mimi sidai Kadusko. Wewe tu endelea tu kuniita muoga, lakini hii mambo yako hapo hivi ya kuongea na spirit ya watu wenye wamekufa mimi siwezi kubali.
Acha kuogopa spirit. Unaogopaje spirit? Nani mtu wa insan spirit?
Mimi ni wine, si spirit.
Hapana, wewe ni mtu wa insan spirit. Ufai kuogopa spirit, wewe tuishie. Mtu aogopangi spirit bana.
Mimi bora ujue mimi sikai hapo, mimi natoka.
Jonte bako ni uoga wewe.
Acha mimi ni kwa muoga.
Wase, mimi nitaambia mamangu anitoe hii shule. Juu hakuna venye mimi nitaendelea kukaa kwa hii class yenye ghost inashinda ikiappear.
Chantal, kwani uliona hiyo ghost?
Mi sikuiona, but I'm very sure Kadusko na Jonte waliiona. Juu ndo alikuwa na shout, "Ghost! Ghost!"
Mimi naona kawa wase wana chizi, especially Prince. Nilisikia akisema Mama Kevin, Mama Kevin, Mama Kevin ingia. Na nisikuwa na mtu akiingia class.
Mimi nadhani huyu Prince hakuwa anajua Mama Kelvin ni ghost. Juu after kina Kadusko ameshout ghost, ghost, si Prince alianzia kuangalia around akiita Mama Kelvin, Mama Kelvin. Kidogo kidogo Kadusko anauliza Jonte ameenda. So mimi nadhani labda hiyo ghost iliingia alafu ikadisappear.
If huyo Mama Kelvin ni ghost na aliingia class, mbona mimi sikumuona na nimekaa hapa mbele?
We Anji, zacha zako. Ghost hazitokeangi kila mtu hivi. Ghost ni spirit ya mtu amekufa. But sometimes it can appear to someone kama ulimkosea akiwa uhai. So me I guess labda Kadusko na Jonte walifanyia Mama Kelvin kitu.
Kadusko na Jonte wanakuanga criminals. Ama walimuua.
Maybe walimuua. Juu nakwambia tukienda funky, Kadusko na Jonte, they dress to kill. So killing someone to them it's not a big deal.
Usiwahi kwa hii Kenya. Jonte, acha kukimbia bana, kuja just a ghost. Wacha kuogopa ghost, kama Jonte bana jo. Wewe unakaaje? Si nilikuwa nimekwambia usiogope. Kwenda huko mkokoteni wewe. Unataka nini? Nini mbaya na wewe? What do you want?
I want justice.
I want justice. There is no justice for the dead. Unasikia? Wacha kushinda kutokea kwa maisha yangu na Jonte. Unafanya maisha yangu na Jonte kama hizi movies za Nigeria zenye ghosts huwa pia. So can you go back to where you belong? Can you get out of our class? Toka kwa loka yangu. Toka.
Kadusko, unaongea na nani na si hatuoni mtu?
Sinaongea na hiki kisichana kimekaa hapa kwa loka yangu.
Unamaanisha spirit ya Mama Kevin?
Hapana, usi Mama Kevin. Huwa anaitangwa Bobo, alidanganya principal ati anaitwa hapa Mama Kevin. Sijui nini nini alikuwa anataka. We Kaongo, toka hapo kwa loka yangu. Can you go back to where you belong? Look at you. Mfu wewe. Get out of there. Toka hapo. Kwa kabisa. Hai, unashinda hapo kuja kuja huku nini? Go there. Hai.
Hii inakuja class yetu kufanya nini?
KADUSKO ni ghost umeongelesha hivyo.
Ai, si ndio Chantel? Ndio, mimi Chantel mimi siogopangi ghost, hata nikwambie. Brother yangu anaitangwa Gidi na aliniambia nisiogopa ghost. Usiogope ghost kwa hii class, don't fear any ghost, eh?
KADUSKO imeenda.
Eh, ameshaenda, kaa chini, nimemtishia mimi nakuanga bazenga, eh? Na pia nyie mfai kukuwa mnaogopa ghost hapa hivi. Mnajua ghost ni spirit and a spirit belong in the spiritual realm. Kumaanisha huko ndio kwao, huku na sisi ni kwetu. Sasa Anji, hakuna vile mtu anaweza kutishia kwenyu pia wewe. So can you relax? Kaeni chini msiogope ghost. Msikuwe kaa Jonte. Ah, ikikuja naitishia tena. Simchangamke. Acheni woga. Acheni woga. Si nimewaambia mwache woga.
Relax. Relax, I'm not here to hurt you.
You're not here to hurt me, but you're scaring everything out of me. What do you want? I don't even know you.
I want your help.
Where do you want me to help you?
Okay. KADUSKO alikuwa boyfriend yangu, tulikuwa tunaishi na area moja. Yeah, for around 2 years. Sasa venye tulihama, yeye na rafiki yake Jonte walianza kuchangisha pesa ya mazishi yangu.
But I don't see any problem in that. You are dead already. You are dead.
Hapana, hiyo time sikuwa nimekufa. Ni kuhama tu tulifanya kuhama na tulihama chini ya maji juu tulikuwa na deni ya watu wengi hiyo area yenye tulikuwa tunaishi. Sasa venye KADUSKO alinotice tumehama na watu hawajui. Yeye na rafiki yake Jonte walianza kuchangisha pesa ya mazishi yangu na sikuwa nimekufa. Nilipigiwa simu na rafiki yangu akaniambia. Hello.
Mambo Bobo.
Poa sana, niambie.
Ah, mimi nakwambia niko poa lakini jo wasee huku mtaani wako na huzuni.
Ai, mbona?
Sinuka Dusko na Jonte wale wanatembea wakichangisha pesa yako ya mazishi wanaambia wasee ati ulikufa. So vile mimi nipata information nikashindwa kiaje na nakuonanga WhatsApp online bana.
Omwami, kuwa serious.
Eh, niko serious jo, hadi saizi vile nakwambia wameniadd kwa WhatsApp group ya contribution ya mazishi yako na nakwambia wasee wanatoa do. Yaani wasee wanachanga. Mimi naona hao wasee wakiomoka walai.
Ai, nasufanye hivi suni hadi kwa hiyo group.
Hapana, siwezi kuadd. Unajua nikikuadd unaweza ona marehemu typing wastuke alafu wa left.
Ai, mimi mbona siamini?
Fanya hivi, acha nikutumie screenshot uone.
Sawa.
Fiti.
Guy. Surely. Surely KADUSKO, mbona unifanyie hivi? Hata kama tuli break up, I don't deserve such humiliation. I don't. Sasa mbona unifanyie hivi? On that same day, nikapanda gari nenda nikapata na KADUSKO juu nilikuwa nampigia simu yake nikapata iko off. Unfortunately, on my way to his place, I got an accident. And that's how I died.
I'm really sorry for what happened when you were alive. But kuna kitu sielewi hapa. When you came here, you told me that KADUSKO alikuja mahali ulikuwa unafanya kazi. And he told you that mimi ndo nilikuwa nimekufa. And you even contributed money for my burial. What did you mean by that? Huh?
I lied. I wanted to frame KADUSKO ndio ukasirike tuonane kwa class ndio ni disappear. I knew that KADUSKO and John's reaction after seeing me will make you realize that I'm not a human being.
So you are confirming you're not a human being?
Yes, because I want you to help me get justice.
And how should I do that? How am I going to do that?
I want you to punish them for me. Kwamba kosa kuchangisha pesa mazishi yangu nikiwa hai.
Hiyo naye ni makosa kubwa.
Imagine nasikia walinunua gari.
You know, punishing KADUSKO and Jonte, that won't be a problem with me. Hiyo haiwezi leta shida. I will do that for you. You know, you have just come to the right person. That is the reason why my parents will decide kuniita Justus Sodundo to help people like you get justice, okay? I will help you. Just wait, I will help you. Don't worry. Sitie shaka. Don't worry.
Wala hii ni ujinga, hii ni ujinga. Hii ni ufala.
Eh?
Kwani Bobo anakaaje?
Mbona?
Yaani alikufa alafu spirit yake inakuja inaambia Prince Kenya tulimfanyia.
Wale na vile wale KADUSKO tulikuwa tumecheza safe walai.
Bana, tulikuwa tumecheza safe bana. Mimi hata nilikuwa nasema hata ijulikana. Sasa angalia wale Prince ametuambia hizo do ati turudishe hizo do zote za tulichangisha.
Hizi ni gani?
Ah, Bobo pia akwenda huko, hata kama tulimkosea angegoja siku ya Judgment Day pia si tukufe.
Eh.
Alafu ambie malaika kenye tulimfanya. Si kuja shule kuturipoti. Hii ni upuzi. Ama Jonte labda alikuja shule kuturipoti juu unajua alikufa akiwa student.
Eh. Eh.
Sa probably labda kale ka mentality fulani kenye student ukuwa nako atakikosewa, anaenda anaambia teacher yake kenye amefanyiwa. Probably pia Bobo amefanya the same thing.
Ana report tu.
Eh, anakuja kuripoti kwa Priscilla tulimfanyia.
Kweli.
Bobo ni ng'ombe. She should mature up even if she's dead. Look at her.
Hey, you, KADUSKO and Jonte. KADUSKO and Jonte, come here. Kujeni hapa. I said come here. I am going to deal with you extrapatoniously. Na hamtawahi tena kula pesa ya mazishi ya mtu tena. You will never. Come here. Kujeni hapa.
Jonte, ile ni nyahunyo Priscilla tuta tupige nayo.
Eh? Walai KADUSKO hii ni nyaunyo.
Walai brother, mimi siwezi ngoja nyahunyo.
And where do you think you are going, this stupid myopic student?
Yule atangoja wewe.
Come here.
Jonte harakisha.
KADUSKO! Cha! KADUSKO amebonwa na gari.
Si nyinyi mnakuwa toroka? Ruka huko na ubondwe na hiyo gari and make sure you die, because if you are not going to die, I am going to kill you myself. Hamtawahi tena jaribu kukula pesa ya mazishi ya mtu tena. This time ni sisi tunakula yenyu.